Mpaka sasa game ya kwanza ya netball ilikuwa ni kati ya Tanzania na Eswatini. Matokeo timu zote zimetoka suluhu kwa kufungana magoli 30-30. Na jioni kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu ambayo itafanyika katika uwanja wa Gwambina kati ya nchi shiriki. Na Tanzania katika uwanja wa Uhuru kutakuwa na mechi ya mpira wa miguu kati ya timu ya Tanzania na timu ya Mozambiki. Tukienda kwenye matokeo ya mchezo wa jana wa riadha, Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mchezo wa riadha na maka sasa hivi, maka jana tulikuwa tumeshapata medali 5, lakini jana tuliweza za dhahabu, lakini jana tumeweza kuongeza ushindi wetu na kupata medali nyingine 7. Kwa maka sasa hivi Tanzania tuna gold medals 12, tuna bronze 7 na silver 10. Kwa kimsingi kwamba nchi yetu ambayo ni mwenyeji tunafanya vizuri katika michezo mbalimbali tunayoicheza, na siri ya mafanikio ya kupata ushindi ni maandalizi mazuri na uwezeshaji ambao umefanywa na viongozi wetu wa Jeshi la Polisi na serikali kwa ujumla kwa kuziweka kambini timu kwa muda mrefu kwa ajili ya maandalizi ya michezo hii mikubwa kwa majeshi ya polisi katika ukanda wa kusini mwa Afrika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.